Watu wanajua mpira na wanaosupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni zikagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu, thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa na mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.
Mmeweka tahariki kubwa katika mitandao ya kijamii.
Kwa nini wanakutegea kwanza kwenye maswali?
Nataka niulize bana.
Ngoja kwanza, sijasema uulize. Kwa nini mnamtegea? Haya, maliza la mwisho.
Mmeweka tahariki kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wakataka kujua, je, siku hii mna nini hasa? Maana ilikuwa ni tangazo la babu kubwa. Kwa hiyo ningependa uzidi kuwajulisha wananchi ili waweze kufahamu hiyo tahariki hasa ambayo mmeweka nayo kuweza kutazama, kuliko leo wameweza kushuhudia baada ya kuzungumza, lakini ningependa kusikia kwako wewe kama ni msemaji wa klabu ya
Unaitwa nani dadangu?
Swabra Mohamed.
Swabra Mohamed. Nikuhakikishie Swabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyeyasikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha. Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndo waanze interview. Na wajua ndugu zangu, uongo kweli? Ah. Yes, tulikuwa tunatengeneza awareness kwa sababu tunakuja kusaini mkataba mkubwa, mkataba wa kihistoria haujawahi kutokea. Hivyo tuliketi chini kama idara ya habari tukishirikiana na wenzetu wa SportPesa tutengeneze awareness gani ambayo itaifanya nchi iketi chini na ilifuatilie hili jambo. Kwa hiyo tukaja na ile idea ya.